Kuna tabia nyingi sana ambazo zinachosha na wakati mwingine hupelekea imani ya baadhi ya watu kwa wanawake kupotea kabisa au kupungua. Kuna muda unaweza mfananisha mwanamke na malaika wa zamu. Wakati mwingine hupewa majina yote mazuri kama vile Malkia, Chocolate, Sweetheart, Sweet Banana. Pia katika uhalisia ni mama zetu, hawa ni dada zetu na hawa ni binti zetu wazuri kabisa. Lakini hawa hawa wanawake baadhi yao hugeuka na kuwa shetani wa mguu mmoja au watu wa hovyo hovyo kulingana na tabia zao za kushangaza, hasa wakati maisha yanapokuwa magumu au wanapojiunga katika vikundi vya wanawake wale walioshindikana. Hawa tunawaita kina mama siambiliki. Hujambo na ungana nami katika makala hii ya Jenga Tabia, ikija na mada ya kina mama siambiliki kupitia K1 Media TZ Online. Jina langu ni Dennis John Kazenzele. Karibu. Hapo mwanzo Mungu alimuumba Adamu akamkabidhi bustani ya Edeni aitunze. Lakini baada ya kuona peke yake asingeweza, akaamua kumpatia msaidizi Hawa, au wenzetu humwita Eva, na maanisha huyu mama wa wanadamu wote wa vizazi vyote. Ni nani asiyejua kuwa Hawa alikuwa ni mwanamke mrembo sana na mwenye akili? Lakini kufumba na kufumbua mambo yalibadilika na Hawa kuonekana mbaya mbele ya Adamu. Hii ni kutokana na kukubali kurubuniwa na Ibilisi hata akala tunda. Huu ni mfano wa kizazi cha wanawake wa leo katika ulimwengu huu wa teknolojia na sayansi iliyotukuka. Hawa tulionao leo ni wanawake vijuzi, wanawake ambao kila kitu utakachomwambia hukimbilia mtandaoni kuuliza wadau ili kulinganisha na kile ulichomwambia ili kutekeleza au kupuuzia. Ni bahati mbaya sana kwamba hawa watu wa jinsia ya kike wamekuwa ni watu wa kuiamini zaidi mitandao kuliko hata wenyewe, na hili jambo limekuwa ni tatizo linalopelekea ugomvi wa kila mara kati yao na wenza wao au wazazi wao wanaojaribu kuwaasa kuhusu matendo wayatendayo au kuhusu maisha yao. Ongezeko la wadada wanaojiuza limezidi maradufu. Wanawake na mabinti wanaotumia vilevi na vitoa moshi mfano wa sigara au bangi, wanaotoa mimba hovyo hovyo na tabia nyingine za hovyo imekuwa ni tatizo katika jamii yetu wanadamu. Lakini unapojaribu kukemea ndipo unapokutana nao hao kina mama siambiliki. Hebu fikiria leo hii, Rais wa Marekani Donald Trump kazuia utoaji wa misaada kwa kupitia shirika lake la misaada la Marekani USAID. Bila shaka mipira ya kuzuia mimba na magonjwa ya ngono itakuwa tatizo kidogo, lakini pia dawa za kufubaza VVU zitauzwa sasa. Lakini dada zetu bado wametumia miili yao kuingiza pesa. Sio kwamba hawajui madhara yake au hawajaambiwa, la hasha. Hawa ni kina mama siambiliki. Hata ukiwaambia vipi, watakupandisha na kukushusha, na maanisha watakudharau. Hiki ni kizazi ambacho mwanamke kapewa kipaumbele cha kutosha, lakini matumizi yake dhidi ya upendeleo huo ni mdogo sana. Wanaokufa vitani huwa ni watoto na kina mama, japo na wanaume hupoteza maisha kwa wingi zaidi. Lakini huwezi kusikia akitajwa mwanamke, bali utasikia wakitajwa wamekufa wanawake kadhaa, wakiwemo na watoto pia katika vita hiyo. Hii ni kwa sababu wanawake wamewekwa kuwa kiumbe muhimu. Kiufupi, na wao ndio wenye utetezi mwingi kuliko hata watoto. Hii yote ni kwa kuzingatia nafasi walionayo katika jamii.
Lakini wachache wanamudu nafasi na kipaumbele hicho, ila wengi wao wamepotelea katika wimbi la 50 kwa 50. Yaani baba ndevu, mama ndevu, baba bez, mama bez, baba anatoa amri na mama anarudisha. Swali ni moja tu, je, kina baba nao watolewe mahari? Usishangae, maana ni 50 kwa 50. Mama yeye alifanywa na Mungu kuwa kiungo mchezeshaji, yaani yeye ndiye anayefanya maisha yasiwe na taabu nyingi. Yeye hupunguza ugumu wa maisha. Yeye ndiye hutengeneza furaha ya familia na amani kama akisimama katika nafasi yake. Lakini sasa atasimama hapo saa ngapi ikiwa muda mwingi anautumia kufanya mambo yanayomvua utu wake? Huyu huyu mwanamke anataka kuwa mtu anayemwagiza mtu mwingine kufanya jambo ambalo ni kazi yake kama msaidizi. Imefikia wakati hata suala la kupata watoto anaamua yeye mwanamke. Huyu ni mama siambiliki. Kama ikitokea bahati akapika chakula, basi mama siambiliki huyu atamwambia mumewe akajipakulie chakula jikoni. Atamtaka mumewe avae nguo safi kila mara, lakini muulize utaratibu wa kufua na kupasi hizo nguo uko vipi. Itampasa kumuuliza dada wa kazi ndiyo arejee kukujibu. Kina mama siambiliki siku hizi wana makundi yao huko mitandaoni, na wengine hudai kuwa kuishi kama single mamas ni bora zaidi kuliko kuishi na mwanaume. Lakini miongoni mwao ndio wale wale hawawezi kutunza watoto wao pasipo kudanga. Kila siku na wanawasumbua ustawi wa jamii kudai haki za watoto kutoka kwa baba zao, pasi kuwaza wao walikosea wapi na nini tatizo lao. Tuambizane ukweli tu. Waswahili hudai kuwa hakuna mkate mgumu mbele ya chai, lakini mimi nawaambia kuna mikate mingine ukiiweka ndani ya chai hupukutika. Wakati huo huo unapaswa kujua samaki mkavu hakunjwi, atavunjika. Kama wao wanaweza kujikunja wao wenyewe wafanye hivyo, lakini kama hata wao ni ngumu, basi tutengeneze mfumo mzuri wa kuandaa mabinti zetu wadogo vema, ili baadaye au kesho wasijitokeze kina mama siambiliki wabaya zaidi ya hawa, na leo wanaokitesa kizazi hiki chenye utajiri wa mawazo na rasilimali mbalimbali. Lakini nisisitize kwamba siwasemi wanawake hawa kwa ubaya, ila lengo ni kuwakumbusha tu kwamba unaposhindwa kuwa mfano kwa jamii, basi utakuwa kituko kwa familia yako. Nikipata muda kama huu tena nitakuja na kina baba siambiliki. Ndio nao wapo wengi tu, na wengine wananisikia na kufurahi ninapowasema kina mama siambiliki. Zamu yao inakuja pia. Marefu yasiyo na ncha hayajawahi kutokea, sawa na barabara ndefu isiyo na kona. Mimi ni Dennis John Kazenzere wa K1 Media TZ Online. Kwa habari zaidi na makala za kuelimisha na kuburudisha, like, comment, share na kufuatilia machapisho haya kupitia K1 Media TZ Online kila itwapo leo. Bye bye.